إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia sala na salam kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hiyo ambayo ametuneemesha katika misimu ya khair. Maashara almu'minin, miongoni mwa makusudio makubwa ya wenye kufunga ni kuhakikisha taqwa, taqwa ambayo allati dhakaraha Rabbuna subhanahu wa ta'ala, taqwa ambayo ameitaja Mola wetu subhanahu wa ta'ala kwenye kitabu chake katika aya maarufu pale aliposema: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye kitabu chake, enyi ambao mmeamini, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga kama vile walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili kupatikane ucha Mungu. Aya hii utakuta ndani yake ina taslia, kuliwazana, kwa sababu sio sisi peke yake ambao tunapata mashaka hayo, kwamba mtu atalalamika kwa sababu katika umma huu tunaonewa, lakini saum ilikuwepo kabla yetu sisi, ila kaifia inaweza kutofautiana.
Na malengo makubwa Allah subhanahu wa ta'ala ameibainisha yeye mwenyewe kwa hikma yake, nalo ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wama jaa siwa dhalik, na yanayokuja siokuwa hayo, min masalih badaniya au masalih ijtimaiya, fa innaha taba, yale ambayo yamekuja katika maslahi mbalimbali ya kimwili au ya kiijtimaa, mikusanyiko, hayo yatafuata tu kama mkia. Lakini malengo makubwa tuliyowekewa sisi ni mazoezi kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi hatuna budi kujipinda ili tuweze kufikia katika lengo hilo. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, maashara almuslimin, ibadallah, yanbaghi an na'mala alkhair, natakikana kwetu sisi tufanye mambo ya khair, tufanye wema, albir, tufanye wema, anwaul khair, jitahidi tufanye sampuli mbalimbali za khairi ili tuweze kufikia katika malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo amewaekea wanadamu wake. Ikiwa hatujafikia katika malengo, somo zetu zitakuwa ni bure, hazina maana yoyote. Pengine wanasema tumefaradhishiwa kwa ajili ya tupate afya, tufanye hivi. Wakatunga na hadithi wakasema, sumu tasihu, fungeni mtapata uzima. Hayo hatuyaangalii sisi. Tunachoangalia makubwa kabisa ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka kwa mwanadamu, nayo ni takwa Allah. Na takwa Allah ni matendo fulani unayafanya mwanadamu, sio kwamba ni kama mkate fulani unawekewa katika moyo wako au pande fulani linawekwa. La, takwa Allah ni matendo mbalimbali ambayo mwanadamu atakayoyafanya, basi ndo anafikia katika malengo hayo ya takwa Allah, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amekusanya mambo ya khair, khisala albir, amekusanya mambo ya khairi katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitab wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بأهلهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza mambo mbalimbali ya kumfanya mwanadamu kufikia katika takwa. Akaeleza kwamba sio wema peke yake watu kuswali, kuelekeza nyuso zenu upande katikati ya mashariki na magharibi, lakini wema ni mtu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuiamini siku ya mwisho na kuamini malaika na kuamini vitabu vyake vyote na kuamini mitume, wa atal mala ala hubbihi, na kuitoa mali hali ya kuwa mali ile yeye anaipenda. Wa atal mala ala hubbihi, na kuitoa mali hali ya kuwa mali ile wewe unaipenda, sio kile ambacho ni usichokipenda sema mpe mtu fulani. La, hiyo sio wema.
Sio wema ambayo utafikia katika ule uchamungu. Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama, na kuitoa mali hali ya kuwa unaipenda kuwapa wale ambao watu wako wa karibu na mayatima na maskini na wale ambao wenye kukatikiwa njiani, wasafiri wenye kukatikiwa na wale wenye kuomba, kadhalika na kuwakomboa watumwa na kusimamisha swala na kutoa zaka na kuitekeleza ahadi ambayo umezitoa. Wasabirina fil ba'sa, na kusubiri mtu katika dhiki. Pale dhiki imekupata mwanadamu watakiwa ufanye subra. Kadhalika na kusubiri katika vita, vita vimetokea, fanya subra. Ulaika alladhina sadaqu. Allah subhanahu wa ta'ala alipoeleza watu hao akasema hao ndio wa kweli, kisha akasema wa ulaika humul muttaqun, na hao ndio wacha Mungu. Kwa hiyo kufanya matendo mazuri mazuri ndiyo ucha Mungu wenyewe, hasa katika kipindi hiki mwanadamu anajizuia kula, kunywa na kufanya mambo mbalimbali, yale mambo ya haramu anajizuia kwa ajili ya kuichunga saumu yake. Kwa hiyo kujizuia huko kunaitwa ni uchamungu. Kwa hiyo hili ni darasa maalum, na jambo hili Waislamu wanaofanya wakifika kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala watapata mambo mazuri mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia. Allah mtukufu anasema, innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadhr wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal abrar, hakika wale watu wema, yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, watakunywa kwenye vikombe ambavyo ndani yake kuna pombe iliyochanganywa na kafur. Innal abrara yashrabun min ka'sin kana mizajuha kafura, hakika watu wema watakunywa katika vikombe ambavyo ndani yake kuna pombe iliyochanganywa na kafur. Ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Hiyo ni chemchem ambayo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wataifanya vile ambavyo wanavyotaka wao. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika chemchemu hiyo wataitumia vile wanavyotaka wao, kwa sababu yufuna bin nadhir, kazi yao ni kutekeleza nadhiri. Wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, na wanaiogopa siku ambayo shari yake ni yenye kuenea. Kisha akasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi, na wanalisha chakula hali ya kuwa chakula kile wanakipenda. Kumlisha yatiman miskinan, kumlisha maskini, wa yatiman, na mtu ambaye ni yatim, wa asiran, na mtu mwenye kufungwa wafungwa. Innama nut'imukum liwajhi llah, wanasema sisi hatuwalishi wao isipokuwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kwenu nyinyi malipo yoyote wala kushukuriwa. Yani mtu anatoa lakini hataki shukurani zozote, kwamba mimi nimempa na wala hakurudisha fadhila. Hiyo sio kazi yako wewe, toa nenda zako, usitoe kwa ajili ya watu wa kujisifu. Hutoingia katika wale ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo la takwa uwezi ukalipata. Kwa hiyo Waislamu wengi katika kipindi hichi, walillahi alhamd, Wanajitahidi, nyoyo zao ni laini, kuwalisha maskini, kutoa sadaqat, kuswali sana, na ndiyo maana maasi yamepungua. Kwa hiyo tunaona pia vile vile kujishughulisha na mambo ya kheri, maasi yanapungua. Baa hazina walevi, hazina wateja, na sehemu mbalimbali makeram na vitu mbalimbali vinakosa wateja. Wale wanaoleta mirungi na mirungi yao, wateja wanakosa kwa asilimia fulani. Wapo, lakini kwa asilimia fulani mtu anajizuia kufanya matendo ambayo sio mazuri. Na wale ambao wanakaa katika sehemu mbalimbali za maskani kupoteza muda wao, wengi wao wanajitahidi kuswali tarawih, kuja kuswali kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala. Man qama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule ambaye atafunga mwezi wa Ramadhan kwa iman na kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi atasamehewa dhambi zake zilizopita, atasamehewa yeye dhambi zake zilizopita. Kwa yule ambaye atafunga na atajishughulisha na qiyamu Ramadhan, ndugu zangu Waislamu, swala la qiyam ni katika mambo mazuri ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ameyakokoteza na masahaba wameyafanya na baada ya masahaba wamefanya. Kwa hiyo mtu kuzembea na kutokusali qiyam, mtu huyo amekula hasara kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujishughulishe katika mambo ya kheri, kutoa sadaqat, kuzungumza maneno mazuri, kuleta kusoma Qur'an na mambo mbalimbali ambayo mwanadamu anatakikana ajitahidi katika mwezi huu, kwa sababu ayyaman ma'dudat, huko kufunga ni masiku machache sana. Imekuja kinakra ayyaman, nakra ikija wakati mwingine inafidisha qilla, wakati mwingine inafidisha ta'dhim, wakati mwingine inafidisha alhaun, kwamba jambo lile limedharauliwa. Wakati mwingine inafidisha jambo lile kuwa ni kubwa, lakini wakati mwingine pia inafidisha kuwa ni uchache. Kwa hiyo kufunga ni siku chache, leo pili, kesho tatu, mambo yanaenda tu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huu mwezi wa Ramadhan ayyaman ma'dudat, ni siku machache sana. Kwa hiyo sisi tujitahidi kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kama vile alivyofundisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wanadamu tujishughulishe sana kusoma Qur'an, na somo hili tutazidi kukoteza katika hutuba ambazo zinafuata. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyotangulia kusema, maqasidul kubra lisawm tahqiqu taqwa, makusudio makubwa ya kufunga watu kuupata ule uchamungu ambao ameutaja Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kitabu chake. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis.